Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bana, leo mwanamuziki Mbosso ameweza kufunguka kuhusiana na changamoto ya kiafya ambayo yeye inamsumbua, na hii imekuwa ni kwa muda mrefu sana, lakini pia mara baada ya baadhi ya wadau kuweza kujaji kwamba ishu pengine ni nini. Sasa leo Mbosso ameweza kuweka wazi kabisa kuhusiana na ishu nzima, ambapo yeye akawa anatuambia kwamba wengi hawafahamu kuhusiana na mwanamuziki huyo kutokea WCB Mbosso, ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi kwenye industry au game ya muziki wa Bongo Flava kizazi kipya kiujumla, na hiyo ni kutokana na kuweza kuugua mara kadhaa na watu wengi sana kutojua nini tatizo. Basi leo ameweza kufunguka kwamba ni kweli yeye ana matatizo ya moyo, ambapo mwanzoni ilifahamika msanii huyo kuwa kwamba anasumbuliwa na tatizo la kutetemeka tu. Sasa ameweza kuweka wazi kwamba yeye ishu nzima ambayo inamsumbua sana sasa hivi ni ugonjwa wa moyo ambao ameweza kuishi nao kwa muda mrefu sana, hususani wakati wa usiku, basi huwa inamtokea tokea ishu nzima ya kutetemeka, lakini pia kutohisi chochote kile. Kwa hiyo imekuwa ni ishu kubwa sana kwake mwanamuziki huyu Mbosso, na sasa hivi ameweza kuweka wazi kwamba watu wake wa karibu ikiwemo familia yake inafahamu hilo, lakini pia mama mtoto ambaye ameweza kuzaa naye au mama watoto ambao ameweza kuzaa nao pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Lakini hali ambayo inampa shida sana kwa sababu kuna muda huwa hata kama akiguswa hivi mwanamuziki huyo Mbosso hahisi chochote kile, na sasa hivi ameweza kufunguka kwamba huu ni ugonjwa wa kurithi kutoka kwenye familia zao. Unajua kuna magonjwa mbalimbali ambayo pia unaweza karisi kutokea kwenye familia yako. Kwa hiyo moja kati ya ugonjwa ambao Mbosso unamsumbua, ugonjwa wa moyo, ni moja kati ya magonjwa ambayo amerisi kutokea kwenye familia yao, na hivi karibuni huenda mwanamuziki huyo akasafiri kwa muda mrefu sana kwa ajili ya kuweza kutafuta matibabu nje ya nchi, kwa sababu dokta wake aliweza kumfungukia na kuweza kumwambia kwamba hilo tatizo akikaa nalo kwa muda mrefu kuanzia miaka 30 huenda likampelekea asipate tena mtoto. Kwa hiyo kama familia huenda asipate tena familia au kuweza kuongeza watoto wengine. Kwa hiyo ishu hiyo iko hivyo na ishu nzima iko hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo mwanetu au mshikaji wetu Mbosso imekuwa ikimtesa sana. Lakini pia Mbosso bwana, ukiachana na ishu hiyo nzima ya ugonjwa wa moyo, lakini pia ameweza kufunguka kuhusiana na mwanadada mrembo sana, mwanadada mrembo kweli kweli Irene Uwoya, na kila mmoja na huyo ni mshikaji wake na Dogo Janja, mshikaji wake na Dogo Janja. Sasa yeye ameweza kufunguka Mbosso kwamba Irene Uwoya ni moja kati ya wanawake warembo kweli kweli Tanzania. Kwa hiyo ukija kumchukua mwanamke yoyote yule Tanzania mrembo, basi Irene Uwoya lazima umweke pia katika nafasi yake na ana uzuri wake. Kwa hiyo hata kama ukimuona wewe ni mwanaume lijali, basi lazima wewe chochote akili kucheze kidogo, issue vipi bwana. Kwa hiyo ameweza kufunguka hivyo kwamba akipata nafasi ya kuwa mshikaji wake basi atamkubali. Ni maneno ya kwake Mbosso, huenda lolote linaweza likatokea, kwa sababu tunafahamu pia mahusiano ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya Kajala na Harmonize, ukija kuwalinganisha pia na umri wao, lakini pia sio mbaya kama Mbosso, mwanamuziki Mbosso ataweza kutubariki pia kwa shemeji yetu Irene Uwoya, lakini moja kati ya wadada au moja kati ya wanadada ambao anawakubali na moja kati ya wanadada warembo kweli kweli Tanzania, ameweza kufunguka hivyo mwanamuziki Mbosso kutokea WCB. What's up?
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.